Hatua ya kwanza tunaanza kwa kumimina chumvi katika jaba. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Chumvi inatangulizwa ya kwanza kabisa kwenye jaba kabla ya kuweka chochote kile. Karibu, unaweza ukasubscribe kama unapenda ujasiriamali. Lakini pia naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Hii hapa ni chumvi msikilizaji, ninaweka, na napenda kusema siku zote chumvi nzuri ambayo unapaswa kuitumia, tumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inaweza ikawa ni chumvi ambayo ni the best zaidi kutumia katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Sabuni yoyote ile, hand wash, shampoo, multipurpose, shower gel na bidhaa zingine za maji. Kwa hiyo karibuni sana tujifunze pamoja. Baada ya hapo na mimina siles, wengine hupenda kuita unga roll, lakini pia kitaalam zaidi inaitwa Texapon. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Ikiwa kama unapenda kujifunza, kuna njia mbili. Kuna njia ya darasa online WhatsApp ambao utanitext kupitia 0783500971. Hiyo ni option ya kwanza. Ukitaka kujifunza kupitia madarasa yetu nitakutumia utaratibu. Lakini pia option ya pili, ikiwa utapenda kujifunza kupitia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, utanitext pia WhatsApp kupitia 0783500971. Utakaponitext utajitambulisha na mkoa ulipo, kisha utaniambia huduma ambayo unahitaji na mimi nitakuhudumia kwa haraka zaidi. Kumbuka ujasiriamali ni zaidi ya ajira, msikilizaji. Sasa siku ya leo nimekuletea video nzuri kabisa ambayo inaonyesha utengenezaji wa sabuni ya maji hatua kwa hatua. Na kumbuka kwamba sabuni ya maji ni sabuni ambayo ina soko sana, na watu hupenda kuzingatia mambo makubwa matatu katika sabuni ya maji. Cha kwanza kabisa ni manukato ambayo nayaweka, cha pili ni uzito, na cha tatu ni ufanisi wa sabuni, yani vile inavyotoa mapovu, inavyotoa uchafu na nini hivyo. Kwa hiyo karibu ambatana nami. Ikiwa unapenda sana makala haya ya ujasiriamali, unaweza ukasubscribe ili uendelee kujifunza zaidi kupitia video zangu. Na baada ya kumimina siles pamoja na chumvi, kipengele kingine ambacho kinafuata, unaanza kuweka maji kidogo kidogo, huku zoezi la ukorogaji linaendelea kama kawaida. Lakini pia kumbuka, ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kwa kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri kwa wale ambao wako katika madarasa yangu wanajifunza na wanaelewa zaidi. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana mjasiriamali kujifunza kwanza kabla haujaanza chochote, kwa sababu ikiwa kama utaanza kabla ya kujifunza, basi tarajia kuwa utapata hasara nyingi sana, kwa sababu utakuwa unatengeneza, unakosea, unatoa mkorogo ambao sio mzuri, aidha mwepesi, hauna manukato na perfume nzuri ya kutumia. Kwa ni vizuri sana msikilizaji na mtazamaji unanifuatilia siku zote, muhimu sana kuweza kujifunza kwanza, ndipo uanze uzalishaji. Usianze uzalishaji ukosee ndo uanze kumtafuta mwalimu. Ni vizuri sana kwa ushauri wangu, jifunze kwanza, alafu anza ukiwa uko chini ya usimamizi wa mwalimu. Hii itakusaidia zaidi kufikia malengo yako kirahisi zaidi. Baada ya hapo, naacha huu mkorogo mkubwa ambao uko katika jaba la kijani, ninachukua hiyo ndoo ya pinki, ninaweka maji lita kadhaa, lakini ndani ya hayo maji pia nimemimina soda ash light. Na soda ash light ambayo nimemimina ni ile ambayo pia huwa tunaitumia katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Baada ya kumimina soda ash nikakoroga kwa muda fulani. Baada ya hapo ninamimina sulfonic acid. Kumbuka sulfonic acid ukimimina pamoja na soda ash inaleta react. Kwa hiyo hiyo ndoo unaweza kuona kwamba imejaa mpaka juu. Ngoja nikoroge alafu kisha utaona. Nikoroge itajaa mpaka juu kwa sababu kuna reaction ambayo inatokea kati ya soda ash light pamoja na sulfonic acid. Unaweza ukaona kwamba maji nimeweka kidogo lakini mkorogo umefikia hatua hiyo. Baada ya hapo huu mkorogo na umimina katika jaba, ninaunganisha kule kwenye ule mkorogo wa kwanza ambao ulikuwa una chumvi pamoja na slesi. Msikilizaji, ni muhimu sana kujifunza kwa sababu hata hapa katika video sijataja vipimo. Pale utakapochukua maamuzi ya kunitext WhatsApp inbox, takutumia utaratibu wa kuweza kufundishwa na sisi kama Lodness Enterprises na kupata miongozo mbalimbali, namna ya kutengeneza stika, namna ya kufanya sales masoko yako, namna ya kufungasha katika ubora bidhaa zako. Kwa hayo yote utajifunza hapa katika chaneli yetu ya Lodness Enterprises. Kwa hiyo karibu, natambua kwamba uko sehemu sahihi na sehemu salama kabisa kwa ajili ya kujifunza mafunzo ya kiujasiriamali. Nakumbuka sabuni ya maji Ni zaidi ya ajira kwa sababu ni sabuni ambayo inapendwa, kila familia wanatumia sabuni. Kwa kikubwa itategemeana wewe mwenyewe utatengeneza sabuni ya kiwango gani. Kama utatengeneza kuuza kwenye makopo, tarajia utabaki hapo hapo. Kama utaamua kuimprove, uka print sticker, ukatengeneza sticker nzuri, ukatafuta vifungashio vipya vyenye sealed, hapo utafika mbali. Ya tunaendelea. Hapa ninachukua maji tena lita kadhaa, kisha ninamimina kuna kitu tunaita alkatu au CMC, na hii tunapenda kuweka mwishoni kabisa, mwisho wa zoezi. Usiweke hii mwanzoni, unaweza kusababisha sabuni yako ikaganda au ikawa na mabonge mabonge. Yaani ukatengeneza sabuni ambayo haina ubora mzuri, kiasi kwamba ukipeleka kwa mteja, mteja anaweza akaiangalia akaona hapana, au anaweza akakuungisha akanunua siku moja tu na asirudi tena huyo mteja. Kwa kuna mambo kama hayo ya kuzingatia wajasiriamali. Yaani bidhaa yako si kuuza tu, bali ni kumfanya mteja aendelee kununua. Yaani utakapomuuzia sawa akatumie, lakini pia ashawishike na ule ubora ambao kwenye hiyo bidhaa yako, ili kwamba itakapoisha basi awe na hamu au shauku ya kukutafuta tena. Na kitakacho kufanya hivyo, maana yake lazima ile bidhaa iwe na ufanisi mzuri wa kuweza kumsaidia mteja wako ili aweze kupata matokeo mazuri. Na hapo tunaweka perfume. Perfume nzuri ni kama rosemary, unaweza kutumia katika multipurpose, lakini pia unaweza kutumia perfume ambayo inaitwa kwa jina la Bulgam. Unaweza kutumia perfume inaitwa Pink Passion, unaweza kutumia lavender, unaweza kutumia strawberry, unaweza kutumia spender, unaweza kutumia mixer orange lemon. Kwa hizo ni baadhi ya perfume ambazo unaweza kuzitumia na zina matokeo mazuri sana. Karibu sana, nitapenda katika maoni yako hapo chini ya video unaweza kuniandikia ni jambo gani ambalo ungependa kujifunza kutoka kwetu. Lakini zaidi ya yote itakuwa ni muhimu sana kama ukinitext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.